Asubuhi ya leo tutakuwa naye Mr. Boaz Waruku, ni Policy and Strategy Advisor kutoka kwa Elimu Bora Working Group.
Okay.
Karibu sana Mr. Boaz, good to see you, long time.
Shukran. Long time. Nimeshukuru sana kuitwa hapa tena.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Na nafikiri asante.
Na mnafanya kazi poa sana. Wakenya kule nje wanasema Radio Maisha iko juu.
Ehe. Asante sana na vizuri pia tukikupata angalau tuweze kuweza kuelimishana na mawili matatu.
Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante.
Nafikiri tutaanza na mtihani umeanza rasmi KCSE na mengi yamekuwa akizungumzwa Mr.
KCSE, KCSE, theory.
Boaz, ya kwamba nilikuwa naangalia kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo na kwenye ukurasa wa 7 pale wanasema kwamba you need to enforce rules to curb exam malpractices, officials told.
Kweli.
Wacha tuanze na hii mambo ya exam malpractice. Miaka nenda miaka rudi, where is the missing link? Tatizo liko wapi Mr. Boaz?
Asante sana. Kwanza naomba nitume rambirambi kwa familia ya ile candidate moja.
Yeah.
Kuna candidate ameaga na hata kama hatujapewa habari kamili, lakini pole sana. Unajua sasa hiyo ni mzito sana. Pili, tuseme success kwa wale wanafunzi wote wenye wanakaa kufanya mtihani, kwa sababu wengi wao walikuwa wameanza tayari na practicals na last kutoka jana, basi wamekuwa sasa wamekaa kwa desks zao wakifanya the theory na calculations.
Yes.
Na mmoja wao ni my own daughter kwa the Kenya High.
Ah, okay.
I hope we are wishing her the best.
A very, very.
Lakini na wale wengine, kwa sababu kuna wanafunzi wengi kama the St Mary's Yala Boys nime interact nao, kuna vile wana sweat asubuhi ya leo, lakini najua watashinda. So back to vile umeuliza, malpractices, exam malpractices. Unajua, tukisikia CS Ogamba, ile jambo la kwanza akitamka wakati mtihani tunaanza kufanya ni msidhubutu, msidhubutu wanafunzi, walimu. Sasa hiyo inatupea wasiwasi kwa sababu kwanza ni nidhamu ama the value system kwa hii nchi ni kama yeye akiangalia wanafunzi, akiangalia watoto, walimu na hata wazazi, jambo la kwanza inamkujia ni kama wako na lengo, wako na nia, wanataka kufanya shortcut. So kama system ya Kenya imekuwa ni una suspect tu mtu, unajua ni kama hatuja overcome mambo kadhaa. Katiba yetu kwa preamble na hata article 10 kwa national values and system inatuweka kwa ile sehemu ama space ambayo inafaa tuwe tunazingatia mambo mazuri, transparency, integrity, unajua, kwa sababu kama ni exam cheating is against exam integrity.
Yeah. Yes.
So lakini ni kwa nini karibu kila sehemu, kama ni recruitment, ni kuna shortcut, kama ni nini ni shortcut. Basi it's an indictment kwa kizungu, it's an indictment kwa sisi wote kama Wakenya.
Okay.
So lazima tuisafishe system. Lakini so Ogamba ako na jukumu kuwakumbusha watu kuwa usijaribu kuleta mambo mengine sio mazuri. Na vile alianza kusema, nasema sheria, anafaa aseme kuna sheria, ukipatikana na hatia aina fulani kuna hukumu, kuna hiki na hiki. Alafu Interior Ministry pia wako na jukumu kuhakikisha kuwa kuna ulinzi, okay, karibu niseme ulinzi mkali, lakini mimi sioni haja ya kuwa na ulinzi mkali sana.
Okay.
Kuna nchi kadhaa, mimi ni utafiti nikifanya, nimetembea nchi mingi sana kule nchi.
Yeah.
Sasa napenda kusema ile kama system ya Korea, the Republic of Korea, hata hautajua watu wanafanya mtihani.
Okay.
Hautajua. Sio kama yetu unaona bunduki, magari zimefika, ni kama hata sio hata gold bana, inalindwa namna gani? So lakini tunalinda nini?
Tunalinda nini exactly? Yeah.
Lakini unaona mtoto akianza pale chini analetwa ili akifikiria, akijua kuna vile anafaa afanye bila kurely on an external assistance, ile help kutoka nje.
Yeah.
So nafikiri it's an indictment kwa sisi. So wakati CS Ogamba anasema tusijaribu, na pia tunaona Interior Ministry wamedeploy maaskari, wale wengine wote wanasema okay, sisi tuko hapa, tukisikia tu kuna jambo fulani basi tutadili nayo. Interior Ministry wangekuwa wakikuja kuoffer security, ingekuwa ni kulinda shule ndio ama exam center ndio mtu yeyote kutoka nje asiingie kuvuruga. Lakini unaona lengo na nia wako naye, saa zingine hata wanatembea kwa exam class. Sasa unaweza fikiria namna gani kama wewe ni candidate, na unajua ni watoto bado, kuna candidate anaona bunduki ndio iko hapo karibu. Sasa hiyo inawapa wasiwasi. So kwanza to build confidence na trust katika candidates, na najua hawa candidates wamejaribu tangu waingie kutoka baby class, primary to the secondary level.
Okay.
Hata kama tunasema unajua hii candidate class tumeona mengi na hao, kwa sababu mimi na moja hapo, hao watoto wamezaliwa wakati tukakuwa na hiyo itilafu ya 2007 na 2007 hao post election violence.
Yeah. Ah, okay. Hao ni wa 2007, yeah? Wakati wa post-election violence. Yeah.
Hao watoto wakati sasa wanaenda kufanya KCPE, corona ikaingia, wakakaa nyumbani karibu mwaka mzima. Sasa baadaye wakaenda kama mwaka inaenda kuisha na form 1 wakaingia Agosti tarehe 2 2021, sio kawaida ya Januari.
Yeah. Okay.
So hao umeona mingi, na hata huu mwaka nakumbuka the heavy rains na floods zikawagonga tena na wakapoteza more than one month.
Yes. Ah, okay.
Hata kuna wengi wao colleagues wao ambao sasa maji ama mafuriko ikaenda nao na hata vitu zao. So hii category ya students wameona mengi, wameona mengi.
Okay.
So hata wakati tunawalinda na tunaambia wewe msijaribu, basi pengine wako na ile stress ingine sisi hatujaijua.
Okay.
So tuwa handle vizuri, na mimi nina hakika watashinda, kwa sababu nimeona vile wanafanya studies zao, walimu wao wamekuwa wanajitokezea wakiwasaidia, na kweli kabisa sidhani kama wamejaribu, kama mashule nyingi wameweza kumaliza the curriculum. Hata kama wale ambao sasa kuna I think there's some schools kama Elimu Bora tulifanya utafiti tukapata kuna mashule zenye walipata shida zaidi kwa infrastructure zikaharibika, na kuna sehemu hii inaitwa Kadibo karibu na Kano.
Okay.
Kuna shule zingine zikawekwa kwa pamoja kwa sababu waliwekwa kwa the school in a higher ground. Sasa watoto walihamia zile zingine zimezama, kuna zingine ziko chini ya maji hata tukiongea.
Okay.
So au nafikiri pengine hata kama hawakupata nafasi vile kama wale wengine, basi Mungu ako na hao na wamejitayarisha. Na walimu pia, by the way, bidii ya walimu inaonekana wakati tuna shida aina hiyo, kwa sababu hapo tulikuwa unaona mwalimu anaamua sasa when you are crossing the water, unasema walivuka kuenda kwa shule ili wahakikishe wanafundisha hao watoto.
Okay. Okay.
So matayarisho ya hii mtihani wamepitia mengi, lakini nina hakika watafanya vizuri na watafuzu. Na pia tusiwe tunaangalia wakishamaliza tuanze tu kutarajia ati kila mmoja wao wapate tu A's, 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 A's.
Okay.
Ah.
Kuna wanafunzi wa A alafu kuna wale wengine
Hata wale ambao hawatapata hizo A's wasiambiwe ni wajinga ama hawawezi, kwa sababu kuna vile the environment haikuwasaidia sana ama ilichangia sehemu kubwa kuhakikisha hawajapata hizo magrade za A, lakini ni marathon. Unajua mambo ya maisha, leo huko hapa nyuma, kesho unajaribu kuwa katikati, unaendelea. Alafu wa Kenya, kwa sababu sisi ni marathoners, unaambiwa ngojea ile, ukiona kama kuna kamba pale mbele unaenda kufika, weka nguvu yote. Pengine tunaambia basi waweke ile ujuzi na kila kitu wako naye in them, sio kutoka nje, in them, ili wapite hiyo mtihani.
Na nafikiri serikali kupitia kwa hii specifically hii ya Dr. William Ruto, nasema wamewekeza sana katika mambo ya TVETs, especially kwa wale wanafunzi ambao labda watakuwa hawaja perform vizuri, Mr. Boaz.
Yes, lakini ukisema TVET kwa line sambamba na wenye hawaja perform vizuri, mtu anaweza fikiria ni kama failures ndio wanaenda TVET. Hapana. TVET imefunguliwa kwa wanafunzi wote. Kuna wengine hata ambao utapata wamepata grades za juu sana, lakini watakwambia mimi wacha nianze na hii TVET college. Kuna ni 2022 ama 21, kuna msichana aliitwa Kiambu Technical, alikuwa amepata A minus. Nafikiri ni hata watu wa habari wakakimbia huko wakaanza kuuliza, "Hey, kwa nini unaacha university kwenda direct unataka kufanya hivi?" Nafikiri hiyo story bado naikumbuka. So TVET hiyo ni nataka kujaribu kusema TVET sio for tuseme ni wenye tu Perform vizuri.
Failure, ama watu ambao hawaja perform vizuri.
Ni ya kila mtu. Wewe ndio unaweza kuangalia, mi nataka kuanza na hii level. By the way, kuna nchi kama hizi za Asian Tigers. Hii mambo, hii ujuzi ama skills development tunasema, tunaita sasa sisi TVET ni baada ya juu ya grade 8 ndio standard class 8 ama form 4 ndio sasa tunajaribu kuwapeleka wafanye mambo aina hiyo huko, wanakuwa it's integrated in the education system ili hata wakati wanasoma biolojia, mathematics, nini, unaona kama tayari pia ni mseremala, anafanya vitu mingi sana. Anaweza hata kujenga nyumba kwa sababu ana ujuzi, hiyo ujuzi anafundishwa. Na kama ni IT, unaona kama hao ndio wana develop hizi gadgets ama packages wanajaribu. So kuna vile elimu ya upande huo inapanua horizon inakuwa kubwa sana. So hata sisi hii mambo ya kuingojea mpaka sasa mwishowe ndio tunasema hawa, hiyo ni pathway, wanachukua pathway A, B, C. Ingefaa tunaanza naye hata kwa kindergarten. Tukiangalia CBC inajaribu kuileta ili the CBC lower primary, upper primary, alafu JSS. Hapo sasa tumepata hata shida kubwa kwa sababu walimu hawajakuwa ya kutosha na hata wenye wako hawajakuwa trained kuincorporate hizo technical skills areas wenye tunasema. So ni kama Kenya tungefaa tuseme basi tuikosoe system, tuangalie tutaiboresha kwa njia gani ili watoto wetu wapate hiyo nafasi, ili wasingoje tu ati baada ya form 4 mtu anaona sasa mimi sitaweza kuingia university direct, sasa wacha nitafute alternative. Hapana, ni jambo ambaye hata akitoka hapo anajua nataka kwenda university, nikihitimu ama nikikosa, nitaendelea na hii njia na baadaye nitapata hiyo njia ya kufika na nipate degree yangu na hata masters na nipate PhD. Hiyo inawezekana tukiharmonize education and training system.
Right. Tumegusia masuala ya CBC na nafikiri tutakuja kuligusia hilo, lakini katika mambo haya ya mtihani nafikiri uliona kuna shule moja ambao walipelekea wanafunzi fake examination. I was really surprised.
Unajua hii nchi yetu, nilianza na mambo ya the national values na systems zetu. Kuna wengine wanatafuta tu njia ya kutengeneza pesa na hao watu ni watu wabaya sana. Wangefaa wafungwe kabisa kama mfano kwa wale ambao wanafikiria kwa elimu unaweza kuja kuiharibu ati kutengeneza pesa, kwa sababu hakuna vile mtu ana register, kwa sababu ni shule ya kibinafsi na unaona ni the proprietors wenyewe na hata the headship wameweka mafikira vile wanafikiria ni the same. So au wanaweka wanafunzi wamekuwa wakisoma, sijui wanawapatia fake results, wanaenda nazo kwa wazazi, kwa sababu wazazi hawakudetect mapema. Mwishowe ndio wakati KPSEA inafanywa wanaona hao wanafunzi wetu, mmoja anasema sijui hawakufanya, wengine wanasema walifanya sijui pepa zingine. Wakienda shuleni wanapata walipewa 2023 exams zenye zimekuwa photocopied fake kabisa, sio hizi exams za 2024. Na hiyo ni kama mwenyewe hao wenyewe walikuwa wanatafuta pesa tu. Lakini imagine ile maisha ya watoto wengi wameharibu. Watoto walikuwa wamejitayarisha.
Very sad.
Itabidi ni kama hiyo one ama sio tu one year, kwa sababu CBC ni cumulative. So hatujui ni kama hiyo investigation lazima watu waambie. Hiyo investigation itapata kama almost the entire primary cycle, the 6 years ya hao wanafunzi imeharibika kabisa. So watu aina hiyo wanafaa wachukuliwe hatua kabisa, na ndio hata tunasema the school ama the education ministry wako au ndio regulator the education, public education na hata private education. Si wako na maofisas pale? Mimi ningefikiria hatua ya kwanza ingekuwa inachukuliwa au maofisas wamekuwa wakifanya nini, kwa sababu wanatembea kila siku. Unajua the education officers ni kama field officers. Kazi yao ni kuzunguka kuangalia hii shule inafanya namna gani.
Very true, very true.
Lakini wamekuwa wakiona hii inaendelea na hawakuthibitisha kuwa wako na candidate, wamekuwa registered, this, I mean, number ile special numbers wamekuwa registered now, hawakuwa wanafuata wakifuatilia. Basi wanasema they slept on the job. Hawakufanya kazi yao, so hata hao wanaweza chukuliwa hatua, kwa sababu mi naona ni kama they are culpable kwa hiyo mambo. Lakini unaweza kumbuka wakati wa corona. Wakati wa corona ilitufundisha mambo kadhaa, kwa sababu kuna private education institutes. Nakumbuka ile the proprietor alisema sasa yeye hawezi kuwa anangojea wanafunzi kwa sababu yeye ni mwanabiashara, anatafuta mbinu ingine, atabadilisha hiyo shule afuge kuku. Nakumbuka hiyo.
Yeah, nakumbuka.
Na pengine hata mwingine alijaribu kuleta sasa anasema hapa ni sehemu pazuri wazee waburudike, wanaweka baa hapo. So hiyo inaleta hayo kwa sababu wakati tunaweka maisha ya watoto wetu kwa mashule tu za kibinafsi, shida inaweza tokea, kwa sababu unajua for profit institutions mwenyewe atakuwa akitafuta ni mbinu gani nitatumia ama ni biashara gani naweza kuifungua ndio nipate pesa. Ndio sababu sisi kama Elimu Bora tunasema ni jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha wamejenga mashule ama wamecreate nafasi za shule, public education, katika kila sehemu ambapo wazazi na watoto hao wanaishi, kwa sababu hapo ndio sasa kila mtoto hata ukiwa na kwa hali gani, unajua utaweza kufika kwa shule na upate haki yako, kwa sababu kwa katiba tayari kipengele 43 kila mtu ako na haki masomo, haki za watoto 55, article 55, haki za wale ambao ni walemavu 54, na hata haki za vijana, education and training, kwa article 55. So tunasema Serikali iko na jukumu kulingana na zile pesa ama pesa wamekuwa wakikusanya, basi wahakikishe kuwa kila sehemu, sana sana tuna shida na the informal settlements. Unapata informal settlements iko na watu, idadi ya watu wengi zaidi, the hundreds of thousands tukisema za Nairobi wanaishi kule, lakini ukienda kule utapata tu ni APBET schools, this alternative provision of basic education and training. Hizo centers ndio unapata, na hizo centers hata regulations unaona ni kama haijafika ile kiwango, haijakomaa vizuri, kwa sababu utapata hiyo center ya APBET ni kibanda fulani imewekwa hapo, lakini juu yake kuna baa. Jumamosi na Jumapili unaona kuna kanisa, ama saa zingine jioni hiyo kanisa unaanza, so kuna kelele, hakuna ile environment conducive for learning. So serikali wangekuwa hii census wanafanya after every 10 years, hiyo census inawaonyesha kuwa sehemu tulikuwa tunasema hakuna watu, hiyo sio sehemu watu wamesettle wengi, kwa sababu hiyo zo informal settlements watu wanaenda pale juu ya shida ya kupata nyumba anywhere, na pia hata ukipata wapi na bei ya rent ni juu, so wanaangalia afadhali tu tuchuchumaa hapa tukiangalia kama God will open ways tuseme for us, ili sisi tu vijana wa Eastlands wanasema tuomoke hata sisi. So serikali wangefaa wajenge basi hizo shule kila sehemu, watumie hizo census reports, wajue idadi ya wazazi na pia hata projection, kwa sababu wanajua the birth rate, vile mambo inaendelea, wanajua tunatarajia kuwa na watoto wengi, na hao watoto wakizaliwa tunatarajia kuhakikisha wameingia PP1 kama hii mambo ya CBC, PP2, PP grade 1 wakiendelea saizi. Tunaona next year 2025 tunajua kuna grade 9, kuna mashule kadhaa bado hawana ma classrooms. So hiyo plan isaidiwe na the census report zenye tukikuwa tukifanya. I think the 2009 and the 2019 census report hizo ziko na inafanya hata projection kuangalia ni watoto watakuwa idadi gani, kiasi gani. So hiyo ni future planning unafaa tufanye ndio wanafunzi wetu wapate hizo nafasi na hata walimu pia, kwa sababu huwezi kuweka wanafunzi lakini hakuna walimu ama walimu wachache. Angalia JSS wamekuwa 2 years, grade 7, grade 8, na walimu ni wawili ama watatu wenye wamekuwa.
It's a challenge. It's a big challenge actually, Mr.
It's a big challenge huko, yeah.
Boaz. Mr. Boaz, naangalia pia kwenye gazeti la The Standard leo, bado tukisalia katika masuala hayo ya mtihani, na ni kwamba in Meru, I mean, najaribu kuangalia hapa the correct paragraph ya kwamba wakati ambapo tulikuwa tunafanya mtihani, kando na ule mwanafunzi mmoja ambaye tulimpoteza, may his soul rest in peace, six female candidates sat their papers in hospital after giving birth.
Wajawazito.
Yeah.
Wiki jana Forum for Africa Women Educationalists Kenya, FAWE Kenya, walizindua ripoti ingine. Na sijui kama naweza pata hiyo ripoti hapo, lakini kwa kimuktasari, kwa sababu walifanya hiyo ripoti kuhusu teenage pregnancy na child pregnancy, okay, ni teenage pregnancy, lakini walipata kuwa idadi ya wasichana wetu wenye wana wekwa mimba, tuseme hivyo, ni inaendelea kuongezeka, na waka cite certain counties, wakasema county X, Y, Z, sababu sina hiyo ripoti, sitaki kutaja tu kwa kichwa, lakini walisema kuna kasoro kwa sababu wengi wa ambao wana who are sexually assaulting hao wadogo Walisema kuna watu wanawaita sijui boyfriend, na unajua mtoto hawezi kuwa na boyfriend. Hao ni wenye ni watapeli ama conmen wenye wanawacon, wanawapatia kitu kidogo, alafu wanafikiria, "Ah, sasa huyu ni boyfriend wangu." Lakini ile jambo ilinisangasha sana. Wanasema kuna relatives wengi, almost 60% ya hao watoto wanawekwa mimba na watu ambao wanawajua, ikiwemo ni relatives ama wafanyikazi wa boma ama jirani, watu wa aina hiyo wanawajua kwa karibu. Walisema ni idadi ya 60, 60%. So tukiona kama zaidi kwa Standard ni zaidi ya wanafunzi 10 walikuwa wakifanya mtihani kama wamepata watoto. Na vile vile I think kuna county yenye walikuwa wanasema ati hao watoto exams zitapeanwa tu kwa the exam centers, sio kama kitambo yenye ambayo watu walikuwa Kuletewa hospitali.
Unaweza kuletewa hospitali.
Ati saa hizi hata ukiwa prison, ati wewe ndio wanafanya plan upelekwe kwa exam center. So shida inatokea, shida mingi. So kwanza kabisa pole kwa hawa watoto kwa sababu mtoto hafai pata mtoto Hajakuwa tayari, hajatimiza.
Kweli. A child raising up a child.
Child, hiyo haifai kufanyika.
Very true.
Na vile vile huyo mtoto vile amezaliwa ni Mkenya na lazima pia alindwe kupitia kwa haki zote zinalinda mtoto. So serikali lazima iangalie pale, lakini hawa wasichana pengine imagine wewe instead ya kufanya revision umekuwa na hiyo mambo yote. Kuzaa mtoto kama wewe umehitimu sio shida, lakini kuzaa mtoto kama wewe ni mtoto ni shida. So imagine huyo mtoto anang'ang'ana na ndiye anafanya revision, so pengine hata result zao hazitakuwa sawa. Hawa ni watoto ambao wangefaa basi waangaliwe vile special kind of category, ili hata wakati wanapewa courses ama wanachagua courses wakifanya kuendelea wapewe support kabisa. Otherwise kuna wengi wao watasema tu, "Ah, mimi nimeachana na mambo ya masomo." Na wakifanya hivyo sasa, unajua kila msichana tukimpoteza kwa system ya education, hiyo system, msichana mmoja ni jamii, kwa sababu kupitia kwake utapata generations na generations na generations.
Very true.
Na wale watoto ambao wamezaliwa na wale ambao hawakuenda shuleni, chances zao za kuenda na kufaulu kwa shule pia inakuwa chini. So ili to break hiyo tuseme hiyo cycle ya repetition ya poverty na kadhalika, basi hao watoto ambao walifanya mtihani wakiwa wamepata watoto waangaliwe kama very special category, ili I think our gender desks ama the child protection framework zote tuangalie vile wanasaidiwa, kwa sababu ikibreak tunajua hiyo lineage na generation itakuwa ni generation iko na shida kubwa sana, na hizo stress kama hawa watoto pia wamepata hiyo stress. Lakini pia nimeona tayari pia imesemwa kuna wazee ama watu ambao sio ni watoto wenye wamefanya mtihani. I think ni Standard ndio imetoa idadi ya 190 something, eh?
Yes, kwenye Standard. Which is an amazing thing.
It's a good thing.
Yes.
Actually, hiyo nasema kwa sababu kwetu na mimi tuna promote kama Elimu Bora ni lifelong learning, kwa sababu masomo hayaishi, na hata kama uliteleza huku fuzu vizuri uende kwa level ya pili, unaweza kuirudia na ukaendelea.
Na ukaendelea na masomo yako tu. Ah, nice.
Na by the way wajue si 844 bado inaendelea mpaka hii class ya form 1 yenye wamemaliza wanaingia form 2 2025. Hiyo ndio the last class. So kama kuna hitilafu imetokea, najua the government ama ministry kwa policy yao wanasema hawana hiyo encouragement ati unaweza rudia, lakini mimi Nimejua, nimeona watu wengi wenye wamerudia na wakapata kitu mzuri hata zaidi baadaye.
Okay.
So
Very true.
wasife moyo kwa wakati wakiamua, wakipata uamuzi aina hiyo wafanye. Ni the last category ya 844 ndio watakuwa na shida, kwa sababu hapo itakuwa ni kufa na kupona. Hii class ya 2027 ni class au watafanya KCSE 2027, the last 844 class ya KCSE.
Okay.
Sasa hao ndio itakuwa ni lazima upite kwa nguvu yako yote na hapo, kwa sababu ukiteleza hakuna fallback. Hautasema mi nataka kurudia, kwa sababu hautakuwa na form 4.
Very true.
So hata saizi tuwakumbushe watie bidii wakijua last born, eh? Hakuna mtoto atazaliwa nyuma yako kuchukua hizo nguo zako ama vitabu zako kwa kuinherit. Hapana, so wafanye bidii.
Naona zimesalia kama dakika 4 tu hivi, Mr. Boaz. Lakini generally unaweza kuizungumzia vipi the system of education yetu kama taifa? Tumemaliza ama tunamalizana malizana na 844, tumekuja na mtaala mpya ambao umeleta mtafaruk mwingi sana, CBC.
CBC.
Generally, do you think hii ilikuwa, it was a good move ya kwamba tumalizane na hii system ambayo imekaa hapa miaka na mikaka, we start something new?
Change is not a bad thing, lakini change yenye inakuwa predictable, inajulikana na imepangiwa vizuri. Lakini vile tumekuwa tukifanya hii ni kama kubahatisha. Kwa kizungu tunasema trial and error. Alafu tena inakuwa rushed kabisa. Na ndio sababu ulikuwa unaona President Ruto akaweka Munavu Commission, akawapatia Munavu terms of reference wafanye vile wangefanya kurekebisha the education system. Lakini kwa kampeni za Ruto na Kenya Kwanza walikuwa wanasema hiyo wata scrap, wataondoa kwa sababu walijua imeletwa kwa fujo na kuna interest za wanabiashara, kuna wenye walikuwa wanatafuta legacy. Lakini yeye mwenyewe baadaye tu akishachukua usukani akasema, ah, hii itaendelea. Na ili wafanye marekebisho kwa hiyo system, nafikiri shida imetokezea. Angalia kwa mfano financing. Financing hata wameanza kuruka kuangalia ati, wanarekebisha the higher education financing bila plan yeyote, bila kufanya ile hata kufanya piloting ndio wajue hii itakuwaje. So wamekuwa leo wanafanya, wanaweka watoto kwa ama wanafunzi kwa four bands, kesho five bands, kesho kingine
Kumechanganyikiwa tena.
wamepewa admission letter fulani. The PS higher education wanaandikia vice chancellors, revoke hizo letters, peana zingine. So hiyo that confusion yote, hiyo confusion haileti confidence kwa education reform. Na kwetu sisi tunasema ingekuwa ni a proper transformation kwa education ili wakati tunasema CBC inatosha, ni mzuri, tunalinganisha tu na vile 844 ililetwa na zile practical subjects, lakini watafiti watakwambia kama hujatayarisha the infrastructure na zile vitu zinahitajika for the practical work, kama huja train walimu wenye wanaweza kudeliver hiyo curriculum, kama hujapanua the spaces za education kwa kila jambo, basi utakuwa na shida. So financing ya hiyo education na accountability hiyo kama haujalenga vizuri, basi hata ukibadilisha kila mwaka hakuna manufaa, hakuna ile kitu kizuri kitatokea.
Very important.
So kujaribu, I said change ni vizuri, lakini usiwe tu unaleta tu ndio ijulikane, ah, Kenya wanafanya education reform, lakini unaweza kuwa unafanya education reform kutumia njia ya ile gari ya The Lords Must Be Crazy. Umejaribu kumbe inaenda reverse mbio sana. Hauna inarudi kwenda mbele.
Inarudi nyuma kabisa badala ya kwenda mbele.
Na hiyo sio reform sasa. Usiharibu, tengeneza. Kama unaweka foundation vizuri, weka the next layer is strong, next layer strong, hata kama ni pole pole, lakini mwishowe itakuwa ni nyumba ya kudumu.
Itakuwa sambamba.